Mwanamke hautakiwi kulichukulia kawaida swala la kutoka ndevu katika umri wowote ule. Kutoka ndevu kwa mwanamke, kutoka vinyweleo vingi mwilini mwanamke unakuwa na garden love, ni moja kati ya mambo ambayo yanaweza kana signify kwamba huyu mwanamke anatengeneza homoni nyingi za kiume zaidi ya homoni za kike. Sasa wewe ni mwanamke, kuanza kutengeneza homoni za kike inamaanisha kuna mambo mengi mwilini mwako yatakuwa yanafeli, ikiwa na pamoja na mizunguko yako ya hedhi na upevushaji wako wa mayai. Kwa hiyo kama unatoka ndevu, unatakiwa kujua kwamba kama uzazi haujaanza kukusumbua, basi huko mbele uzazi unaweza ukaanza kuja kukusumbua. Hizi ni dalili ambazo zinaweza kuwa zinaashiria una ugonjwa ambao unaitwa Polycystic Ovarian Syndrome. Ugonjwa ambao kikawaida unachangia zaidi ya 80% wanawake kupoteza uzazi. Yaani ukiwakuta wanawake 100 ambao wanaugua PCOS, 80 kati yao wameshapoteza uzazi, wamekuwa tasa. Huu ugonjwa huwa unatokana na kuvurugika kwa homoni, ni hormonal imbalance. Kwa hiyo mwanamke anakuwa anatengeneza homoni nyingi za kiume, mwanamke huwa anakuwa na homoni nyingi za kutengeneza maziwa. Lakini mwanamke anaweza akawa na vitu ambavyo vinatokea kwenye mwili wake ambapo mwili unakuwa unashindwa kucontrol viwango vya sukari kutokana na kwamba anakuwa na kitu kinaitwa insulin resistance. Kwa hiyo viwango vya sukari vikiwa vingi mwilini, ambavyo tunaona kwa wanawake wengi wanaokuwa na uzito mkubwa, anatoka magaga, hawa wanawake wanakuwa na viwango vingi vya sukari mwilini. Kwa hiyo ile sukari inakuwa inabadilisha, inasababisha mwanamke aanze kutengeneza homoni za kiume. Huu ni ugonjwa ambao kama umechelewa kuzaa mpaka kipindi cha miaka 30, uwezekano wa kuzaa huo unapungua mpaka 30%. Kwa hiyo ukianza kujiona na hizo dalili, pata matibabu haraka, jitahidi uzae kabla hujafikisha umri wa miaka 30.